Hello, habari zenu jamani? Mimi niko good kabisa. Leo nataka tuongee kitu kimoja marafiki zangu. Sijui ni mimi mwenyewe au ni I don't know, hii situation inanikutaga mimi mwenyewe au vipi? Kwamba kuna ile hali ambayo unakuta yani unaweza ukapitia mazingira fulani, unaweza ukapitia situation fulani, yani au ukawa na katabia fulani mpaka ukajiambia this is too much. Yani hichi ninachokifanya sasa hivi it is too much, inatakiwa nikiache. Maana ikifika mahali haijalishi ni kitu kibao kizuri, maana kuna ile ile ambayo unapitia unasema this is too much, yani imezidi, ni jambo jema labda, lakini asilimia kubwa mpaka mtu unajishangaa unasema this is too much, mara nyingi huwa inakuwa ni jambo baya, kwamba sasa aka katabia nako kafanya haka, it is too much, kamezidi, ni kama nikiendelea nako sitafika mahali. Nataka nikuulize leo, au katabia unako? Yaani kakujiambia kwamba hii tabia nilionayo hii, kwa kweli imezidi, it is too much. Niache, niache, niache kabisa. Mara nyingi wanawaambia watu jifunze kujitathmini wewe ni nani. Yaani jifunze kujifanyia counseling kwamba tabia ya maisha unayoishi ni njema, ni nzuri na itakufikisha mahali unapotaka, au vitu gani ambavyo unatakiwa uviache au uviongeze ili ufike mahali unapopataka. Ukijiona hauna tabia ya kujishangaa, una hard situation my friend. Una hard situation. Yaani una hali mbaya. Yaani kama wewe ni wale wagonjwa ambao wanakaribia kupelekwa ICU, wewe ni moja wapo. Mtanisamee kwa sababu mimi napenda nifundishe watu waelewe. Kwa kuna wakati lazima nitumie maneno magumu ili watu wanielewe na wabadilike. Lengo langu mimi ni kubadilisha jamii. Lengo langu mimi ni kubadilisha jamii. Kwa hiyo inamaanisha kwamba kama hauna ile hali ya kufika mahali unajishangaa kwamba hii tabia ninayoifanya hii it is too much, imezidi, nisipobadilika na hali mbaya. My friend, jitathmini hapo ulipo. Kama hauna ile hali ya kusema kwamba aka katabia nako kafanya aka lazima nikaache, unakaribia kupelekwa ICU. Mnasikia? Mnasikia? Naongea kwa sababu lazima ifike mahali uwe unajitathmini. Tupo kwenye ulimwengu wa kimwili, hamna binadamu aliyekamilika. Alafu nasemaga maisha ni fumbo, lakini vile vile maisha ni shule. Yaani hapa tunavyoishi tuko shule. Kwa huwezi kujua kila kitu. Kuna somo nilifundisha nikasema jifunze kujitengea muda wa kujitathmini. Je, haya maisha ninayoishi hapa sasa hivi, hii tabia nilionao sasa hivi, mimi sitaki kuzitaja tabia nyingi nyingi, nitakwaza watu. Wewe hapo ulipo unajua vitabia gani vibaya unavyo ambavyo unajua ukiendelea navyo malengo ya ndoto yako hayatafika, malengo yako hayatafika. Unavijua hivyo vitabia. Jifunze kutenga muda kujitathmini, vitabia gani ambavyo unatakiwa uache, vitabia gani ambavyo unatakiwa upunguze. Lakini nije nikatoka nje ya somo, huo ni mfano. Somo langu la leo namaanisha kwamba kama hauna ile hali ya kukaa na kujishangaa, yaani namaanisha kwa lugha nzuri kujishangaa. Lazima Uwe na hali ya kujishangaa kama kwa kitabia hichi ninachokifanya hichi, it is too much, nataka niache. Lakini kama wewe ni mtu ambaye unaishi kila kitu unachokifanya unakiona sahihi, upo kwenye foleni ya kuingia ICU. Yaani kabisa ICU unaiona hiyo hapo mlangoni, hapo inakuja ICU inakuja mlangoni. Kwa mtu mwenye malengo, kwa mtu ambaye anataka afike mahali, haijalishi ni padogo, haijalishi ni pakubwa. Unajua kwenye maisha kufanikiwa kwa mtu ni kila mtu anafanikia kwa situation yake. Kila mtu anafanikiwa kwa level alionayo yeye. Tunamwona Azam Bakhresa, matajiri wakubwa wakubwa, nisitaje majina, watu na matajiri wakubwa wakubwa. Kwani wanashindwa nini na kukaa kusema kwamba tusitafute maisha, lakini bado wanaendelea kupambana kuuza karanga, kuuza ubuyu, kuuza ngano, kuuza nini, vitu vidogo vidogo, ice cream. Kana kwamba kwa level yake yeye ameona pale alipo bado hajafika. Yaani pale kwa level yake anaona bado hajafika. Kwa kila mtu anafanikiwa kwa level yake. Kwa hiyo huo ni mfano nimetolea wa level. Ninachomaanisha mimi hapa, je, nikatoka sana nje ya somo yake, ninaongea maneno mengi. Kitu ambacho mimi hapa nakiongea sasa hivi hapa, una tabia ya kujishangaa au huna, ndugu yangu? Hebu tuelezane hapa. Una tabia ya kujishangaa kweli? Kwamba kaka, tabia niliko nako mimi sasa hivi it is too much, nikaache. Au wewe kila kitu unaona tu mseleleko? Yaani kila kitu kwako ni yes, hamna no, hamnaga no, kila kitu ni yes. Kila kitu yes. Kila kitu yes. Guys, ndio maana nasema maisha kila siku ni elimu. Maisha kila siku ni elimu. Na ndio maana sasa hivi wako makocha wengi wanaofundisha mambo ya biashara. Sio kwamba hamna mtu asiyejua biashara. Sio kwamba hamna mtu asiyejua tekniki za biashara. Ni kwamba wanaelewa kabisa kwamba maisha hayazoeleki. Maisha kila siku ni mapya, kila siku yanahitaji elimu kubwa sana. Nakupa mtihani. Anza kujitathmini. Anza kuangalia ni vitu gani ambavyo wewe hapa, yaani anza kujishangaa kwamba hii tabia kwangu mbona kama sio ya kawaida hii. Vitu vingine havihitaji maombi guys. Vitu vingine havihitaji maombi guys. Kuna tabia vingine mtu anaanza kuomba, anaanza kukemea, toka pepo, toka pepo. Kama ni Muislamu ataenda kuomba huko, niepushie mambo. Kama ni Mkristo ataanza kukemea, kwa jina Yesu toka pepo. Hivi tabia viishe. Kuna vitu havihitaji maombi guys. Vitu vingine ni vya kujifanyia wewe counseling, kujishangaa kwamba hichi kitabia ninacho nacho mimi sasa hivi kitanifikisha wapi? Jifunze kujishangaa. Usisubiri watu wa kushangae guys. Na ukiona inafika mahali mpaka watu wanaanza kukushangaa, uko kwenye hard situation. Uko kwenye hard situation. Yaani ukiona unafika mahali sasa watu wanaanza kukushangaa mpaka wanaanza kukufuata face to face kukwambia kwamba ndugu yangu, hii tabia ulionayo sio nzuri. Jua kwamba hujaanza hapo, umeanza siku nyingi. Maana ni ngumu mtu kutoka nyumbani kwake. Unaambia hivi, mawazo huwa yanaanzia kichwani. Unaanza mawazo, jambo linakuja kichwani, linatoka mdomoni. Kwa ukiona mtu mpaka amekaa amewaza, ameweka kitu kichwani, anatoa mdomoni, anakufuata, anakuambia ndugu yangu, hii tabia ulionayo acha. Jua hiyo tabia hujaanza hapo, ilishaanza siku nyingi sana. Kwa Kwenye maisha usisubiri mpaka mtu akakufuata. Mpaka mtu akufuate, wewe ulikuwa wapi? Wewe ulikuwa mpaka mtu anakufuata anakuambia hii tabia sio nzuri. Ulikuwa wapi? Kana kwamba hauna tabia ya kujishangaa. Yaani hauna tabia ya kujiambia Aka kamtindo kamisha nakoishi aka. Na asilimia kubwa ya watu ambao hawawezi kujishangaa wanaangukiaga pabaya. Okay, nadhani mnaelewa. Jifunze kujishangaa kwenye maisha yako. Ukiwa ni mtu wa kujifunza kujishangaa, utajaribu kuchange, kubadilisha hivi vitu ambavyo unaona kabisa hivi vitu ni vibaya kwangu. Okay, thank you kwa kunisikiliza. Asanteni. Okay, nawapenda.